Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Zari Boss Lady pamoja na huyu mpenzi wake ambaye ni Shakibs. KIBENTENI huyu watu wanamuita sana hivyo. Juma Lokole ameweza kuposti bwana video ambayo nimetoka kuwaletea pamoja na picha mbalimbali ambazo nimetoka kuwaletea. Juma Lokole kaweza kuposti na yeye kwa sababu tunafahamu Juma Lokole ni moja kati ya watu ambao pia wanamfuatilia sana Zari Boss Lady katika mambo yake ambayo anakuwa anayafanya, hasa katika mahusiano tofauti tofauti ambayo Zari Boss Lady anakuwa anapita baada ya kutoka kwa Diamond Platnumz. Na Juma Lokole watu wengi sana walikuwa wametarajia kwamba akitoka South Africa ataleta umbea mwingi sana kuhusiana na huyu Shakibs, lakini ndo hivyo. Juma Lokole baada ya kufika South Africa hakubahatika kabisa kumuona Shakibs. Shakibs aliweza kupotea pale around kwa Zari Boss Lady mpaka pale ambapo hawa watu waliweza kuondoka na yeye ndo akaonekana tena na Zari Boss Lady. Kwa hiyo Juma Lokole hakuweza kuonana naye kabisa tena, kwa sababu angeonana naye Juma Lokole hata angerekodi video alafu akaposti akasema, jamani, hebu muoneni jamaa yenu alivyo mnyonge baada ya kumuona Diamond Platnumz. So mwamba aliamua kukimbia kabisa kwa sababu aligundua au Zari Boss Lady alimwambia kuna wambea wanakuja huko, so inawezekana wakakuchafua. Sasa Juma Lokole kaweza kuposti bwana video ya Zari Boss Lady akiwa na huyu jamaa wake. Walikuwa hapo wanaongea Kiganda na nini, alafu na kuja hapa Zari Juma Lokole kusema kwamba achana kwanza na lugha, anasema kwamba angalia penzi lilivyo taradadi. Huyu akaja akasema kwamba utasikia anapenda vitoto huyu. Haya jamani, vibabu Zari Boss Lady kawaachia nyie. Anasema kwamba mnaotegemea kuongwa. Yeye Zari Boss Lady na pesa zake, ndio maana anachukua mwanaume yoyote anayemtaka. Akaja akasema kwamba mbona kutuchamba tena jamani, kwa sababu kwamba sasa hizo ni hasira za nini? Kwa sababu kwamba hamna kuchambwa, ni kweli kabisa, Watanzania njaa zinawasumbua na hasira. Kwa sababu kwamba vidada vya bongo mtasikia sasa, oh, Zari Boss Lady umri wake umeenda, angalia aliye naye yeye. Hebu acheni hizo bwana, acheni wivu. Na wengine mna mashangazi wanatembea na vijana wa kuwazaa au kisa tu hamjulikani. Makasiriko ya tozo ni makubwa sana jamani. Hapa mwingine akaja akasema Zari Boss Lady najua kweli kuzama kwenye mapenzi. Amshukuru sana mzungu, lakini sasa hivi sijui ingekuwaje. Haya bwana, huyu mwingine akaja pia akasema kwamba ukiangalia sura yake sasa hapo ndo ana makeup, ila jua ndo hivyo limegoma kabisa kuchomoza. Yani hawa wanafanya kazi, wafanyakazi wa ndani wanagubu walai. Mwingine akaja akasema kwamba lakini katika wale vibenteni venye Zari alishawahi kutoka nao, anasema hichi alikipenda sana na alikuwa proud kukiintroduce kama bwanake. Yani hapo Zari Boss Lady anaonesha love yake yote. Anasema kwamba akomeshe ma ex wake ambaye ni Diamond Platnumz pia. Yakaja akasema kwamba kwani yupo filter, anasema kwamba kwani yupo filter zipewe ulinzi mzito sana jamani, maana zinatuokoa wamoja. Mwingine akaja akasema kwamba huyu dada anatoaga haya bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba sio lugha ni lugha. Huyu akaja akasema kwamba hivi wewe mwanahabari gani wewe Juma Lokole, hata kuandika hujui. Anasema kwamba hujui wapi weke elo na ara, kwa sababu kwamba tasnia ya habari umeivamia. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Wastara Bakari, hata umchukie Zari Boss Lady ni shida zako. Wewe unajulikana sana kwa mwishowe kwamba wewe unajulikana sana mwishowe unatuambukiza usijue ameandika nini jamani. Kwa sababu kwamba mtu mzima mwenzangu ana heka heka huyo, atafika mbinguni akiwa hoi, atapewa panado ya kutuliza maumivu. Haya bwana, watu wanamuona kama Zari Boss Lady yupo na hei hei sana, so hata akifika juu mbinguni basi atapewa panado kidogo anywe alafu apumzike.
Kwa safari kubwa aliyoifanya. Huyu akaja akasema mtu mzima mwenzangu ana heka heka huyu. Anasema kwamba atafika mbinguni akiwa amechoka vibaya. Haya bwana. Mwingine akaja akasema kwamba ila Juma Lokole bwana, ili mradi tu mkienda tena South Africa wewe ndo upewe ugali mkubwa. Huyu akaja akasema kwamba kwani mlivyoenda kwa birthday ya Tiffah alijificha wapi huyu mwamba? Mwingine akaja akasema kwamba unatamani kumchamba unatamani kumchamba lakini ukakumbuka South Africa hutaenda tena, so inabidi tu msifie, huna jinsi, tajiri akosewi bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba kaka umekaa kama utumbo, kaka amekaa kama utumbo wa kupima kwa mafungu. Kwa sababu kwamba Juma Lokole malipo ni hapa hapa duniani, yule pinto wake pia atakuja kuoa mama mzee ama kuwa naye. Huyu akaja akasema kwamba mbona kama hili penzi limepigwa kijanja janja hivi. Anasema kwamba wewe mcheki tu mshikaji yupo kama analinda brand yake. Mwingine akaja akasema kwamba achana na huyo mtoto wa watu jamani, wewe Bikizee tafuta wa miaka yako. Kwamba bwana inabidi huyu jamaa atafute bibi Kizee atafute mtu wa miaka yake. Kwa sababu kwamba zali wangu haya bwana maandika matusi, kwa sababu kwamba maneno kibao kukulana hujui. Mwingine akaja akasema kwamba huyu dada ni mzuri sana jamani. Mwingine akaja akasema Juma Lokole, Juma Lokole wangu utakufa mapema sana brother. Kwa sababu kwamba anatumiaga nguvu nyingi sana kupenda watu different. Kwa sababu kwamba rika moja na yule kijana wake second born. Ni baadhi ya maoni ya watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.